Katika kipindi chetu cha leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa ni zipi dalili za mimba ya siku 11. Kwanza kabla ya yote tueleze, tuangalie nini maana mimba ya siku 11 inakuwaje. Mimba ya siku 11 hii ni mimba ambayo inakuwa imemaliza siku 11 tangu irutubishwe. Katika kipindi hiki huwa yai linakuwa linajipandikiza katika, linakuwa kujishikiza katika ukuta wa mfuko wa uzazi wa mwanamke. Na je, watu wengi wameulizwa, je, mimba ya siku 11 inaweza kuonekana kwenye kipimo? Jibu ni kwamba mimba ya siku 11 haiwezi kuonekana kwenye kipimo kwa sababu kipindi hiki cha mimba ya siku 11 homoni za uzazi ambazo zinazoonekana kwenye kipimo zinakuwa bado hazijazalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Kila zinakuwa hazijazalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana ukisema upime huwezi kuona au za kuona mistari zimefifia, labda usubiri ndani ya siku 2, 3, 4 ifike 14 au 15 ndio utaanza kuona dalili za mimba katika kipimo. Lakini japokuwa mimba hii haionekani kwenye kipimo, huwa inatoa dalili mbalimbali ambazo dalili hizi ndizo ninazokwenda kukuelezea leo hii moja baada nyingine. Hakikisha unatazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dalili ya kwanza ni maumivu ya chini ya kitovu. Maumivu chini ya kitovu, haya ni maumivu ambayo huwa mwanamke anayahisi chini ya kitovu. Kwa nini mwanamke anapata maumivu chini ya kitovu? Hii ni kwa sababu chini ya kitovu ndipo sehemu ambapo mfuko wa uzazi ulipo. Kipindi hiki cha mimba ya siku 11, mwanamke huwa kimfuko wa mzazi wa mwanamke huwa unajikunja kuandaa mazingira ambapo yai lijishikize. Hivyo basi, wakati unajikunja mama huwa anahisi maumivu, ndio maana anapata maumivu chini ya kitovu. Hiyo ni dalili pia ya mimba ya siku 11. Dalili nyingine ni kutokwa na damu nyepesi. Ndani ya siku 11 yai la mwanamke huwa linakwenda kujishikiza katika ukuta wa mwanamke. Kipindi linajishikiza katika ukuta wa mwanamke huwa linachubua ukuta na kusababisha damu ndogo ziweze kumwagika. Kwa hiyo ukiona damu zinamwagika sio kwamba ni hedhi. Sometimes ni damu ya yai kujipandikiza. Hiyo ni dalili namba 2. Dalili namba 3 ni magonjwa asubuhi. Tunaposema magonjwa asubuhi, haya ni magonjwa kama kichefuchefu na kutapika, na magonjwa haya huwa yanawakumba wanawake wengi sana. Hivyo basi unapo dalili za kichefuchefu asubuhi na kutapika, hiyo ni dalili pia ya mimba. Dalili nyingine ya mimba ya siku 11 ni kukojoa mara kwa mara. Kwa nini unakojoa mara kwa mara? Hii ni kwa sababu mwanamke anapobeba mimba kuna kuwa ongezeko la uzalishaji wa homoni za uzazi, ambazo homoni za uzazi zile zinakwenda kuongeza uwezo wa mwili kufanya kazi, ambapo unaongeza mzunguko wa damu unakuwa mkubwa katika mwili. Kwa sababu ya mzunguko wa damu unakuwa mkubwa katika mwili, hiyo inasababisha maji mengi kuweza kuchujwa, kubadilishwa kuwa mkojo na kumfanya mwanamke aweze kukojoa mara kwa mara. Na hizo ni dalili 4 ambazo ni muhimu sana za mimba ya siku 11. Na kama mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Pia hii ni video yetu inaelezea miti mitatu au dawa tatu ambazo unaweza kutumia kupata ujauzito. Hakikisha umegusa video hii kuendelea kujifunza zaidi. Asante.